Alafu mnaambiwa mnacheza bao, mnazungumza Simba na Yanga, maisha yenu yanaharibiwa, yanateketezwa. Watoto wenu, umezaliwa maskini, unarithisha mtoto wako maskini. Umezaliwa kwenye nyumba ya, umezaliwa uswahilini na watoto wako wanarithi maisha ya hovyo. Hakuna dalili za kubadilisha maisha yenu. Miaka 63 baada ya uhuru, tumekuja kwenu kuambia, ukipuuza siasa itakupuuza mara mbili zaidi. Tuna wajibu mikononi mwetu wa kubadilisha hali hii. Tuna nchi ya kujenga, na hatujaja kwenu kuambia tuwekeni sisi madarakani. Tunahitaji mfumo ambao kura yako itaheshimika. Hebu fikiria hivi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa amezungumza kwenye TV, mimi sisemi, mlimsikia kwamba kuna siku mama mmoja ameenda hospitali anataka kujifungua. Hospitali wamemwambia lete mkasi sio na wembe na gloves. Akamwambia baba sina. Akampigia mkuu wa mkoa anaomba msaada. Mkuu wa mkoa anasema, akamwambia nenda nyumbani mume wako akakufanyia operation. Nasema mimi, hamkumsikia kwamba mimba imemfika mama wa Kitanzania anataka kukileta kiumbe duniani, ni swala la kufa na kupona. Mkuu wa mkoa anamwambia nenda mume wako akakufanyia operation. Huyu mkuu wa mkoa amekula, ameshiba, amekaa kwenye gari ambayo wewe unauza vitumbua, unalipa kodi, ameona yeye ni muhimu kuliko wewe, kwa sababu ya aina ya viongozi tulionao. Hatuwezi kuendelea na maisha haya. Alafu mshenzi eti juzi anakaa kwenye kikao anasema Heche ananizungumza mimi, anataka kunitishia mimi. Wewe Chalamila ukome. Mimi sio wa kutisha mimi. Mtishe mke wako nyumbani unayemlisha, sio mimi. Mimi nimezaliwa mara moja na nitakufa mara moja. Nchi hii ni yetu. Hatuwezi kufumbia macho upumbavu huu unaoendelea kwenye nchi hii. Haya mambo tunayasema ndio yamemkamata Lissu, anamweka ndani kwa kesi ya uongo ya treason. Lissu hana uhaini anaosema. Lissu amesema tunataka mifumo bora ya uchaguzi. Kusema hivyo sio uhaini, na mimi nasema tutaasi dhidi ya mifumo mibovu hii mpaka tupate mifumo inayoweza kuwapa Watanzania maisha yao. Na mimi wanikamate wanipe kesi ya treason. Hatutatishwa katika nchi hii. Hii ni nchi yetu sote, sio nchi ya kikundi cha watu. Tuko kwenye matatizo haya kwa sababu wananchi mmeamua kupuuza siasa. Tumekuja kuwaomba nyie msipuuze siasa, kwa sababu mtateseka mpaka arudi Mungu hapa. Mnategemea maisha yenu yatabadilika. Tusipopigania mabadiliko sisi wenyewe, tukachukua miziki ndio tukafanya priority, tukachukua Simba na Yanga tukafanya priority, hawa watu watatutesa, hakuna siku watatuonea huruma. Watu watemeke. Ni wajibu wetu kubadilisha nchi hii. Inakuwaje? Inakuwaje? Mchina anakuja hapa, anakwenda Chunya kuchimba dhahabu, anakwenda Tarime kuchimba dhahabu, ana mtaji wa bilioni 2, anashusha vijana wa Kitanzania kwenye mashimo kwa sababu hawana mtaji wa bilioni 2. Wakishatoa dhahabu wanampa, anaondoka nayo kwenda kujenga nchi yao. Alafu ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali inasema serikali yenu kwa mwaka mmoja, mwaka jana, imefanya matumizi ya hovyo, yani matumizi ya kishenzi ya bilioni 371. Yani hauna bilioni 2 za kuwapa vijana wako wamiliki uchumi wako, lakini una matumizi ya bilioni 371 za hovyo ambazo mnaambiwa goli la mama. Na unakuta mtu amekaa Temeke hajui atakula nini. Tumepewa pesa ya goli milioni 20 huko hapa, kama kwamba itakuletea chakula mezani. Pesa ya goli la mama, pesa ya nchi yetu imegeuzwa imekuwa ya mama.
Choo kikichimbwa mtaani Temeke, mama ametuchimbia choo. Barabara ikilimwa, mama ametulimia barabara. Maji yakija, huyu mama mwenye upendo alikuwa wapi kabla hajawa rais atufanyie hayo mambo kama ana pesa nyingi hivyo? Na siku akitoka madarakani upendo wake utaendelea? Ataendelea kutujengea barabara? Kwa nini upendo wake utasizi tu baada ya kutoka madarakani? Pesa zenu nyie mnaovuja jasho, unahangaika na bodaboda, unashona nguo, leo zimegeuka zimekuwa za Samia. Na mnapiga makofi, mnaona ni hali ya kawaida. Tuna wajibu wa kuufanya. Kama tumeishi kimaskini, tuna wajibu wa kuwapigania watoto hao warithi nchi nzuri ambayo itawategemea, itawapa wanachokihitaji. Tuna wajibu huo. Ndugu zangu watu wa Temeke, tuna wajibu huo. Sisi tumejitoa, tuko mbele. Lissu ni mwanasheria, mimi nimekuwa mbunge. Nikitaka kuwa mbunge hata kesho, nikienda CCM nakuwa mbunge. Haki ya Mungu nakuwa mbunge na nitakuwa waziri hata kesho nikitaka. Lakini tumeamua kukataa ili tusaidiane kubadilisha nchi hii. Inawezekana. Tunahitaji mfumo ambao hauna upendo. Haiwezekani leo tunakwenda kucheza Simba na Yanga alafu refari Manara. Unategemea nini? Tunachohitaji ni mfumo usiokuwa na upendeleo kwa yoyote. Simba walipoenda uwanjani wakanyimwa kufanya mazoezi, walifanya nini? Si waligoma? Wakasema no reforms, no election. Ndicho walichosema Simba. Ndicho walichosema Simba. Na si serikali, si wameitana kusuluhisha ili mpira uchezwe free and fair. Na sisi Chadema ndio tunachosema no reforms, no election. Tume iwe huru, iwe na haki, ipigwe dakika 90, Lissu asimame hapa na Samia asimame hapa. Haki ya Mungu saa 12 watakuwa nyumbani. Saa 12 asubuhi. 12 asubuhi atakuwa nyumbani. Nasema uongo? Nasema uongo? Hatuhitaji upendeleo. Tunahitaji kura yako iwe na heshima ili viongozi wawajibike kwako. Katiba yetu ibara ya 8 inasema msingi wa mamlaka na madaraka yote ya nchi hii ni wananchi, ni wewe. Polisi yule amevaa crown yako, sio ya kwake, amevaa mamlaka yako. Umekasimu hayo mamlaka wewe kwake. Tunahitaji kura yako iheshimike. Ibara ya 8 sehemu ya 2 inasema serikali itawajibika kwako, na sehemu ya 3 inasema lengo la serikali ni kustawisha maisha yako. Niambieni, baada ya miaka 63 ya uhuru wa nchi yetu, serikali imestawisha maisha yako? Kama Dar es Salaam ndio tunatembea kwenye barabara hizi za vumbi, huko mikoani hali ikoje? Hapa ndio Dar sasa, hapa ndio mji mkubwa. Yaani hapa ndio sehemu ambayo ndio uso wa nyumba yako. Hakuna maji, watu wanakufa kwa kipindupindu. Nasema uongo? Kila mwaka kipindupindu. Kipindupindu tafsiri yake ni kula kinyesi. Umekunywa maji yenye kinyesi, ndio kipindupindu. Nchi ya hapo Mpiji hapo Kimbiji, maji yaliyoko chini ya ardhi ya nchi yetu yakifunguliwa hapo Kimbiji, Dar es Salaam inazama. Ni maji robo tatu ya dunia yako Tanzania. Tuna ziwa lenye upana kuliko yote Afrika nzima, Ziwa Victoria. Maji yanatoka Ziwa Victoria yanaenda Misri, hakuna mtu anakosa maji. Sisi maji yako Mwanza, hapa hamna maji. Hivi mnanielewa? Hivi nyie watu mnaelewa ninachokizungumza? Wangapi wanaelewa ninachokizungumza? Nyosha mkono tu. Tunahitaji kubadilisha nchi. Ndugu zangu vijana, maisha haya hayatajibadilisha. Kenya imebadilishwa na vijana. Pigania destiny yako. Umaskini hauzoeleki. Umaskini sio kitu kizuri. Umaskini ni kitu kibaya. Jiulize, uende hospitali, baba yako anaweza kutibiwa akapona, anakufa kwa sababu hauna fedha. Inakuwaje tuna nchi ambayo afisa elimu analipwa mshahara na serikali, anapewa gari na serikali, anaishi kwenye nyumba ya serikali ili asimamie ubora wa elimu ya mtoto wako, alafu yeye hawezi kusomesha mtoto wake kwenye hiyo shule anayoisimamia? Hivi unaelewa maana yake?